J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Kama ambavyo ilivyo kawaida yetu ni kuweza kukuletea vitu vizuri zaidi vya kimichezo na vya burudani. Kama ambavyo tunafahamu, mimi ni Clinton F. Keyboard and Sabro Machine Ball Computer. Leo nakuletea exclusive interview na mwamba kabisa, shabiki kindakindaki wa Young Africans, shabiki wa mkono wanapunga sasa hivi wanajiita mkono wa kupunga. Ni Young Africans, mabingwa mara 29 ligi kuu ya NBC. Niko na mwamba kabisa Ali Yanga. Ni aje brother?
Kama kawaida.
Fresh mwanangu.
Ile ile.
Wana Yanga sasa hizi mtaani mnapunga tu mkono, mnapunga tu mkono.
Na sio kupunga mkono, tunataka kuamka tunachelewa. Umeniamsha wewe. Yaani wewe ndio umeniamsha. Nilikuwa bado naendelea kulala. Siku tano.
Naona shangwe linazidi kusheheni.
Siku tano. Tunalala siku tano.
Mnalala?
Siku tano mapumziko. Hata makazini ya watu hawaingii kazini.
Kwa sababu bao 5 siku 5.
Alafu rekodi nyingine ni kwamba ilikuwa tarehe 5. Tarehe 5 goli 5. Yaani unahesabu mpaka mkono unaisha rafiki yangu.
Na Simba kufungwa 5 kwa mwaka 2023, timu ya 5.
Timu ya 5. Na ndo timu kubwa ambayo imeruhusu magoli mengi mpaka sasa hivi na yenyewe ipo kwenye orodha ya 5-5. Kwa hiyo kabla tujawafunga wao mwanzo walisema kwamba tumewafunga KMC wabovu, tumewafunga JKT Tanzania wabovu. Umeona sasa sijajua wao wenyewe wanataka tuwachagulie kundi gani, la wabovu au la marehemu. Maana walisema kwamba KMC kwa sababu wamenusurika kushuka daraja, sijui amecheza playoff, JKT Tanzania wakasema kwamba mgeni, umeona, na mashindano, kwa hiyo wao wote ni wabovu. Sasa sijajua ubovu wa hawa KMC na JKT Tanzania una tofauti gani na hawa ndugu zetu. Hawa fungasha fungasha vilago, hawa wasioeleweka, wenye wachezaji wazee, wanaamini kwamba wachezaji hao watawapa mafanikio kila siku. Tutoke huko. Sisi tushatoka huko. Hawana kikosi cha kushindana na Yanga sasa hivi. Ukweli ndio huo. Umebaki tu ule utani wa Simba na Yanga, lakini ukifuatia performance ya Yanga na wachezaji mmoja mmoja wa Yanga na kikosi cha Simba, hawana wachezaji ambao wanaweza kushindana na Yanga, bali wanaenda kucheza kutimiza ule wajibu kwamba tunaenda kucheza derby na kwenda kutimiza ule mchezo, ile kanuni ya kwamba lazima ulete timu uwanjani. Ndio kitu ambacho kimefanyika. Lakini ukitaka kuanza kuzungumzia ile battle ya kushindana Simba na Yanga, si tushatoka huko, kwa sababu ukiangalia hata level yetu sasa hivi ambayo tunaenda kwenye level kubwa sana, tofauti na wao ambao wanajivika kwamba wana level sijui timu na timu fulani, sijui timu fulani. Ni vitu ambavyo havifanani. Yaani havifanani hata kidogo. Yaani hawa level yao, yani unaweza kama paka na chui. Yaani hawa ni paka. Hawezi kufanana na chui siku zote. Kwa hiyo sasa ukiangalia level yao na quality yao ni quality ambayo kwamba bila kama ngebo bila matunguli matunguli itakiwa wacheze washike nafasi ya 8 sasa hivi. Nafasi ya 8, nafasi ya 9. Ila ile mbeleko mbeleko, mara refa kachukua magoli kati ya mfukoni, mara kafanya hivi, ndio unakuja kushika nafasi ya pili ya tatu. Lakini mimi nakuhakikishia mpaka msimu unaisha sisi tunatangaza kwa mabingwa, hawa ndugu zetu wataishia nafasi ya 4. Kutokana tayari kwamba wachezaji wao wengi washakata tamaa, alafu wanawalazimisha. Yaani huwezi kumlazimisha sasa hivi Saido Ntibazonki zatoka mwaka 90 anapambana mpaka sasa hivi. Ndio maana nikakwambia hapa mjini hakuna breakdown jipya ujue. Kwa hiyo sasa kitu wanachokifanya hawa ndugu zetu kumlazimisha yule mzee aonekane mpya wakati kashachoka, Boko tayari kashastaafu, bado unamlazimisha. Kwa hiyo sasa ukiangalia hata quality ya Yanga, yaani ukianza kuzungumzia quality ya Yanga, ujue ile siku kikosi hakijakamilika ujue. Kwa sababu gani hakijakamilika? Kuna wachezaji ambao tegemezi wa Yanga ile siku hawajacheza. Umeona? Maafa alikuwa anakuja mangine. Na mimi nilijaribu kuomba kama itawezekana, hawa ndugu zangu tukacheze nao tena Bunju. Kule kule Bunju tukacheze nao tena, yani turudiane nao tena. Wakipata hata goli la offside, tunawapa ubingwa. Yaani tukacheze Bunju, wakipata hata goli la offside kule kule Bunju, wacheze wachezaji 22, alafu sisi tunacheza 6. Diala anaanza namba 8 hiyo siku. Ina maana golini si hamna goli, hamna golikipa hiyo siku. Wanacheza 6 tu. Cheza 8. Kama kawaida Diala tunampandisha namba 8, yani goli na kwa wazi. Wakipata hata goli la offside, tunawapa ubingwa. Yaani tunawapa ubingwa mara tatu mfululizo. Hawa hawana timu. Mimi nawaambia hawa hawana timu. Hawa papatu papatu lefa lefa ni bebe ile ndio kinachowapona, kinachonania, kinachoshika nafasi ya pili. Lakini hawa ndugu zangu timu bado hawana. Cha kwanza. Na msimu huu nafasi yao ni ya 3 kushuka chini. Hilo wajiandae kisaikolojia. Nafasi yao ya 3 kushuka chini.
Hii nafasi mbili, nafasi ya kwanza kama kawaida mimi ndo nishakaa pale. Sioni kama kuna timu mimi ya kuja kunishusha. Na sioni timu mimi ya kunichallenge. Sioni timu ya kunitia pressure mimi. Kwa sababu napiga back to back, napiga mwendo wa 5-5. Mwanzo walisema Namungo sijui nini, amefunga goli moja, 5-5 4G zimeisha. Namungo, yani sasa hivi nitakiwa pongezwe Namungo. Kwa sababu Namungo alikuja kwa lengo la kuja kuzuia, yani kupunguza magoli. Umeona? Kwa hiyo sisi Namungo tulimfunga. Ila huyu ndugu yetu tumemdhalilisha. Maana kuna kufungwa na kudhalilishwa. Tujaribu kutofautisha hapo. Kufungwa kama tulivyomfunga Namungo. Namungo tumemfunga goli moja ndo kufungwa. Akaja Singida tumemfunga goli 3 ndo kufungwa. Akaja Azam tumempiga tena 3 ndo kufungwa huko. Ikishavuka kuanzia 4 kwenda juu huko ni kudhalilishwa. Kwa hiyo ndugu zangu tumewadhalilisha na tumehakikishia kwamba sisi ndio timu bora na tumehakikishia kwamba sisi ndio timu ambayo tumecheza fainali Tanzania hii. Haijawahi kutokea na haitakuja kutokea fainali ya kafu. Sisi ndio tumecheza na tuna medali. Wewe leo hii wale watoto wanakuja kupambana na mzee kama Chama, hata medali ya kafu hana. Medali ya kafu Chama hana. Diki anayo, Kibwana anayo, Mkane anayo, Mzize anayo. Wote wana medali za kafu. Boko anayo. Boko hana, mpaka anazeka hana medali ya kafu. Kwa hiyo hawa watu tayari walishamaliza muda wao, walishamaliza tayari, walishajipigania muda wao kutoka kitambo, washamaliza. Sasa hivi waachie vijana. Kwa sababu gani? Toka mwanzo niliwaambia Simba kitu ambacho naenda kufeli kwenye hii mechi, kwanza hawana mbadala wa wale wachezaji ambao wanawategemea. Simba wanamtegemea Chama, wanamtegemea Shabalala, wanamtegemea Kapombe. Hawa wachezaji hawana mbadala. Yaani tafute shabiki wa Simba sasa hivi hapa apange kikosi chake, awatoe watu watatu. Hawezi kupanga kikosi. Kwa sababu ukiangalia hata yule Israeli Mwenda, yule Kenny nani sijui mnamuita nani sijui Kenny yule ambaye anafanana na Kennedy Musonda yule ambaye alipiga goli la kwanza la kichwa bu hapa na Mbagala. Yule anaingia kwa lengo la kwenda kuzuia. Yaani timu ikishashinda anaenda kuzuia. Ina maana usio mbadala. Huyo sio mbadala. Ina maana timu ikiwa inaelemea hakuna tena mbadala mwingine. Kwa hiyo tumeenda kuwafunga na kuwadhalilisha na tumehakikisha kwamba sisi ndio timu kubwa Tanzania hii. Hatutaki masiala.
Sawa sawa, tumeona matokeo ya hii mechi. Young Africans mnatamba, Young Africans mnasherekea kwa kuweza kupiga mtu mkono. Tumeona watani wenu Simba Club wanateseka, wameweza kumfungia virago, kumfungashia virago kocha Robertinho. Nyewe wana Yanga mna maoni gani juu ya hili? Robertinho alistahili? Maana anasema kwamba huenda yeye ndo amechomesha.
Wakati tuko Lupaso, King Lupaso, uwanja ambao Mama Samia ametia bilioni 31 ukarabati ule uwanja. Na toka ulivyofunguliwa ule uwanja timu ya kwanza kupata ushindi ni Yanga. Yaani sisi ndio tumeanza kufungua uwanja na tumepata ushindi, sisi ndo wa kwanza. Kwa hiyo ile ilikuwa ni zawadi kwanza kumheshimisha mama kutokana na fungu ambalo limetoka. Swala la kumfukuza Robertinho toka mwanzo nilisema, toka tupo Lupaso nilisema hii mechi leo inaenda kufukuzisha ugali wa watu. Hii mechi kuna mabegi tayari yashatangulia airport. Hii mechi kuna watu mpaka sasa hivi huko waliko yani hawaeleweki. Yaani hawajijui kama wao jinsia gani. Na kweli amekuja kutimia leo hii. Robertinho Kushinei. Walikuwa wanatamba mimi mechi 6 sijafungwa. Sijui mechi 6 mimi mwamba mechi 49 sijafungwa mimi hapa na stambi. Wao mechi 6 ndio kaanza kuimba imba taarabu. Kiko wapi? Mechi 6 mwamba na mechi 49, 49 sijafungwa mimi. Na usikii kutamba. Lakini Ahmed Ally vimechi 5 tu. Mimi kwenye ligi sijafungwa. Mimi sijui sio EF. Wewe ligi mimi ndo peke yake nimeweka rekodi mechi 49 Tanzania hii na nimechukua ubingwa bila kufungwa. Mimi hapa ndio mwamba ambaye naitamba sasa hivi. Mashabiki wa Yanga ndio ambao mashabiki wenye furaha dunia mzima.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?